Eneo la pale juu limerasimishwa kwa jina gani?
Yamerasimishwa kwa jina gani?
Yote yenye mgogoro hayarasimishwi. Niwaambie hiyo. Unisikilize ndugu yangu nani Mandevu, nisikilize mimi ninachoongea na shahidi yangu yule atasema sawa. Maeneo yoyote yenye changamoto hayarasimishwi mpaka changamoto zile ziishe, na kuisha kwa changamoto ndipo napokwenda kukabidhiwa hati. Tuliyopokea sisi tumepokea kuponi ya soko na shule ya msingi Mwenge. Kwa nini hatujapokea shule ya msingi Ipinda? Kwa sababu kuna mgogoro. Viwanja viwili ndio tulivyopokea, na atatusemea kiongozi wetu pale wa ardhi. Naomba liwe hivyo, asante.
Asante, tunaenda kufunga. Huyu nampa mwishoni. Niseme jambo moja, watu hawaelewi. Mimi niko na shule ya Mwenge, tuna watoto 1800. Matundu 6 ya vyoo ndio yanayotumika pale shuleni, matatu kwa wavulana, matatu kwa wanawake, wasichana. Fikiria pale shuleni kuna watoto wanaume 900, watoto wa kike 900. Hesabu inapishana kidogo sana. Watoto 900 wanatumia matundu matatu ya vyoo. Mmekaa, serikali imeleta hela kumalizia tu kile choo, imekuwa shida. Unapohangaikia eneo la maziko, ungekuwa unahangaikia namna gani watoto pale waende wakajisaidie. Hauna uchungu na shule ile. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya shule pale. Ni shida. Watoto wameingia uwani mmoja, 15 wako nje wanasubiria. Hii shule iko mjini. Ni kama tungekuwa tunaenda pale shule ya Mwenge pale, hatuna eneo. Na watu hawaelewi. Walikuja watu kutoka halmashauri kuangalia eneo. Kulingana na wingi wa watoto pale shuleni, ile shule inabidi igawike zitoke shule hizi mbili. Lakini ili zitoke shule mbili inabidi kujengwe madarasa 8. Na hela ilikuwepo. Leo kama tungekuwa tuna eneo pale, kijiji cha Ipinda kingepata milioni 600 kutoka halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa ile eneo ambalo lilikuwa limepatikana pale. Ile shule zigawike zitoke shule hizi mbili. Walikuja kuangalia eneo hakuna. Ile hela wameipeleka boda. Kuna shule mpya inajengwa boda. Hizi za serikali sio English medium. Hizi za kawaida za Kiswahili. Huyu mwenyekiti haya anayafahamu, anayajua. Tuna zaidi ya miaka 2 hapa, watu wamevamia pale, hakuna action yoyote inayochukuliwa. Watu wamelipwa hela pale, lakini hamna mtu anayehama. Yaani wanakaa watu wasiopewa hela, lakini hata mtu aliyepewa hela bado yuko pale. Unakosesha maendeleo kwenye kijiji hiki. Tungekuwa na milioni 600 hapa, zile pale pangekuwa na shule hizi mbili, lakini viongozi hawa hawaumwi, yaani hawana uchungu kabisa. Mtendaji, eneo lile lina mgogoro, tutoleni watu pale, eneo lile libaki free. Hili la kwanza. Lakini la pili, shuleni pale fence. Sasa hivi tunataka fence. Kwa hiyo kakae na serikali yako, serikali hii. Yaani ni mambo ya aibu sana. Kibaya zaidi, vile vyoo vimekaa upande huu, upande huu kuna darasa. Kuna watoto wanajisaidia chini kwa sababu mwenzie ameingia uani, anachelewa kutoka. Lakini serikali ipo inaona, mnaangalia. Tunaombeni mmalizie vile vyoo pale. Mtendaji, eneo lile toka umekuja Ipinda, sijui ni kitu gani ambacho umekifanya mpaka leo. Tuhangaikie watoto pale shuleni Mwenge. Sasa mimi nisiharibu mkutano, maana nikianza kusema sana wanasema namsema mwenyekiti.
Sasa mtu anapofukuzwa kazi, mwenyekiti wa kijiji siwezi nikatoka mimi kwenda kuchangisha michango au kuja kufanya mkutano peke yangu mimi kama mwenyekiti. Leo amekuja ndugu yangu hapa, afisa mtendaji wa kijiji. Na bahati nzuri siku alipokuja mwenyekiti wa halmashauri tulikaa nao, alimuuliza swali moja, toka umefika Ipinda umefika siku gani? Akasema nimefika mwezi wa 12. Umefanya mikutano mingapi ya kisheria?
Alisema bado sijafanya, akasema akafanye mkutano wa kisheria. Sasa niwaombe ndugu zangu, ni kweli mwenyekiti wa shule ya msingi Mwenge anajua, ndio maana amesema siwezi kueleza mengi. Anajua nini tunachokifanya kati ya mimi na yeye pamoja na serikali nzima. Tuondoe hao watendaji, tuondoe watendaji wa vijiji. Watendaji wa vijiji ndio wanaotukwamisha sisi kwenye kijiji chetu, na pia halmashauri ndio inayotukwamisha sisi, kwa sababu wanafika watendaji, anaweza huyu usije ukashangaa kesho kesho kutwa amemtoa. Wanachoangalia wao ni mapato yao wanayopata kule halmashauri, lakini najua huyu atakaa sana kwa sababu anafuatilia sana ushuru wa kwao, lakini kufuatilia mambo ya kijiji chetu hawafanyi. Niwaombe pale nilipowakosea mimi kama mwenyekiti wa kijiji, sababu nyie ndio mlionichagua mimi, niombe radhi kwenu, ila hawa watendaji ndio wanaosababisha mambo yote haya. Na mkianza kuangalia ufafanuzi wa kila jambo, anatakiwa afafanue mtendaji, na wao ndio wanasema wataalamu. Utaalamu wao uko wapi? Kama mwenyekiti wa kijiji ndio asimame atoe ufafanuzi, haiwezekani. Niwaombe watendaji ndio wanaosema wataalamu, si tukikimbia tu wanasema mtaalamu anasemaje? Asante.